Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wajua, mimi nikwambie nyie waandishi wa habari mnaoniuliza kwamba kwa nini Kagere hakucheza, Kagere hakucheza. Mimi naomba nikwambie kwamba Kagere hakucheza kwa sababu mwalimu hakutaka acheze, kwa sababu mwalimu ndiye alikuwa, mwalimu ndio mwenye ruksa ya kutaka ama ya kuamua mchezaji acheze. Lakini kiukweli ni kwamba hii yote naijua, hii yote naijua ni chanzo cha, najua mimi Gomez ni mtu ambaye nafahamiana naye na ni mtu ambaye nasema kwamba anachofanya sio kizuri na kitamrudia yeye mwenyewe kama wengine, kwa sababu Simba ilicheza vizuri na Simba ilikuwa na ile mechi mkononi. Simba ingeweza kuendelea kwenye round inayofuata, lakini aliye ama kilichofanya Simba itolewe kwenye ile michuano ya CAF Champions League ni mwalimu mwenyewe. Gomez ndiye aliondoa. Sikufichi, Gomez ndiye ameiondoa Simba kwenye ile michuano, kwa sababu kila mmoja aliona kwamba Boko alikuwa kwenye kiwango cha juu sana, alikuwa ni mchezaji mzuri, striker ambaye alikuwa anahitaji mwingine tu wa kusaidiana naye, na ilikuwa inaonekana striker mwingine ambaye alianza naye mechi haikumuendea vizuri, ambaye ni Mugalu. Kwa hiyo pale moja kwa moja kwenye dakika za 60 50 na ngapi, kila mtu alikuwa ameshaona kwamba Mugalu mechi haikumuendea vizuri, kwa inabidi abadilisha mweke Meddie Kagere. Si vitu vya kuficha, ni vitu ambavyo viko zaidi shairi, kila mtu alikuwa anaviona, lakini kwa sababu hakuna aliyekuwa anaruhusiwa kusema hivyo isipokuwa mwalimu, mwalimu hakufanya hivyo. Lakini yote mimi nakwambia najua, kwa sababu Gomez ni mtu ambaye mimi matatizo yangu na yeye sio yalete kwa mchezaji wangu. Kama mimi nilimnyima nafasi ya kuja kuwa mwalimu kufundisha hapa Rwanda, nadhani nitakutumia na sauti yake hapa, ninayo sauti, ninayo. Aliniambia kwamba nimeingia kwa Simba lakini Simba is not paying me, Simba au sio nzuri, nilikuwa nataka niende Ismailia ya Misri, Ismailia angalau ni nzuri kuliko Simba. Akaniambia sijui umeninyima nafasi ya kuwa mwalimu mkuu wa timu ya taifa ya Rwanda. Akaniambia sasa kufanya vile kama kulipiza kisasi kwa mchezaji wangu vile ni vibaya, kwa sababu haviasiri mimi peke yangu, vinaasiri pia repetition yake ama sifa yake, vinaasiri pia.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.